Salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sisi tumetoka Mombasa mpaka hapa Tanzania sababu ya matatizo yako mama. Na matatizo makubwa sana. Yote haya yamesababishwa na mganga aliyekuja mara ya kwanza. Mnyamkela? Hadi ndugu yako pia anahusika kwenye hili.
Ndugu yangu gani?
Dada yako yule aliyokuletea mganga wa kwanza huyu. Naona unapoteza pesa nyingi sana mama.
Ni kweli.
Unajua zinapokwenda hizi?
Sijui.
Kweli mama, wewe hujui. Hapa tunaona kwako ameweka vinyamkela vinawasumbua sana watoto.
Sana na wanangu hatulali hata sisi wenyewe nikikuonesha mkote, yani mimi nimefinywa ni hatari. Yani unaniona? Unaona ndugu mganga? Unaona ninavyopigwa?
Naona
Unaona? Yaani ni hatari, ni shida.
nikupe machache vifaa ili tuweze kuvipata, tuweze kufanikisha hii kazi.
Tawile.
Kwanza inatakiwa mama upate kuku wa kishingo. Kuku wa kishingo.
Sawa sawa.
Yule ambaye hana manyoya humu.
Sawa.
Kule kwetu tunamuita kinyonyoke.
Tawile, tawile.
Lakini upate na mbuzi ambaye anazaa watoto 6
Sawa.
kwa mara moja.
Mbuzi anaweza watoto 6 kwa mara moja.
Utapatikana tu mama, usiwe na wasiwasi.
Haya.
Lakini pia inatakiwa upate na bata mwenye jicho moja. Itakusaidia sana kuondoa hawa vinyamkela.
Tawile. Tawile.
Na njiwa 7 weupe. Mama, tunajua ndio maana tuko hapa, siwe na wasiwasi. Lakini tena pia natakiwa ukucha wa simba.
Ukucha wa simba tunamwezaje kwanza simba mpaka kupata ukucha?
Najua. Hivyo nitawasaidia mimi.
Sawa.
Tawile. Tawile.
Mke wetu atafanya shughuli yote, kucha ya simba tutaipata.
Tawile.
Ndio maana nilimuuliza mara ya kwanza furushi. Kwa sababu tunajua furushi. Lakini vile vile nitasababisha hela zenu ziweze kurudi.
Sawa sawa.
Tawile.
Ila malipo yetu yatakuwa milioni 4.
4.
Ngastuka. Milioni 4?
Ndiyo, milioni 4.
Milioni 4 nanunua kiwanja unafanyaje jamani?
Nyie mna mifurushi mingi mmeweka ndani. Mna mifurushi mingi.
Hatuna hela kabisa kama ulivyoona.
Hapana mama, acha kusema dhambi. Naona mifurushi unayo mingi sana.
Milioni 4.
Ndugu zangu tunaomba basi mwambie na tupunguzie mganga, hatuna milioni 4.
Matatizo yenu makubwa, ndio maana gharama ikawa kubwa.
Sisi tunaona bwana, na mifurushi mingi inapotea tu.
Tusaidie.
Hapana. Kiti akishasema basi kazi yenu ilikuwa kubwa sana. Katoka huko kashapunguza. Ilikuwa ni sawa sawa na milioni 200. Kajua Kiti. Kajua. Ndio maana kasema hizo. Kajua. Mimi acha niondoke, abaki anafanya kazi Kiti. Sawa eh?
Haya.
Kiwetu tunakuacha eh? Msaidie Kiti.
Tawile.
Kama ulivyosema si ni ruani wako, dadangu kweli aliniletea mganga. Na mimi sikuwa na interest za waganga, sikuwahi kwanza kupenda waganga. Lakini akamleta mganga, baadaye ikawa ni misukosuko ya au hujamalizia hela na maneno sana tukapitisha na dadangu. Kwa hiyo nikaona kumbe yani nilikuwa sijajua kama dadangu ndo anasababisha yote. Ninachokuomba mganga, sisi hatuwezi kupata milioni 4. Tumeshangaika sana. Tumeteseka sana mahospitalini sana, mganga Yesu wa kwanza.
Oh, mimi nafikiri milioni 4 ni ndogo sana.
Hebu mama muulize kwanza chakula cha mchana na hebu tuamke.
Haya, taja ratiba mchana tusikie.
Hebu tamka ratiba ya mchana.
Chakula cha mchana. Pilau ya mbuzi,
Pilau ya mbuzi.
Biriani na samaki fishi ambao wakupakwa.
Kingfish hiyo.
Wakupakwa. Na ndizi za nazi kidogo tu na juisi za matunda.
Hapo mume wangu kwa uchache ukipiga haraka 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 tayari tuko kwenye 300,000. Plus asubuhi 500,000, 800,000, 4,000,000 na 800,000. Nauli kumbuka nilikutumia 200,000. 5,000,000. Tunanunua kiwanja au tunanunua nini?
Hapana.
Sisi uwezo wa kulipa hiyo milioni 4 hatuna. Labda 500,000. Mimi milioni 4 ningekuwa nanunua kiwanja sawa.
Na anasema hivyo katika hiyo milioni 5, hiyo 500,000 anayesema hatuna uwezo wa kulipa kwa wakati mmoja. Sisi tutalipa kwa awamu mbili, hatuna hiyo hela. Kumbuka kuna gharama ya chakula cha asubuhi, mchana, jioni. Au wewe umekuja kufanya nini? Hebu niambie.
Au labda katumwa mume wangu, kwa sababu haiwezekani kama mganga gani asipunguza.
Kama umetumwa hapa, mimi siwezi kukuelewa wewe. Nakuuliza, umetumwa au hujatumwa?
Ni kweli. Punguza bwana, au umetumwa?
Punguza, kwa sababu gharama ya asubuhi nyingine, ya mchana nyingine, ya usiku nyingine, na bado hii unaendelea nataka upunguze.
Atakuwa katumwa. Huwezi kukimbia sasa.
Wewe unaweza kuwa umetumwa ila kuja kutufilisi sisi hapa.
Sema ukweli.
Sawa, kaa chini tu.
Unapunguza.
Kaa chini.
Ndio amekuomba ukae chini au muongee.
Mume wangu. Mume wangu.
Mchizani huyu.
Sasa ukiondoka mimi hapo unaniacha na nani lakini? Mimi namuonea huruma huyu mama mume wangu.
Hata hawa wadogo zako wale kuja kukushawishi hapa, wao wanahusika.
Wanahusika.
Lakini dada, kumbuka dada ndo matatizo yako yaliyosababisha tumlete huyo mganga hapa.
Yale yote yaliyokuwa yanatendeka wao wanayajua.
Watu mna roho ndogo kaa nje ya kisimani.
Wavunja miguu.
Lakini shemeji, kumbuka lakini shemeji.
Ili wamuosha kuweka miguu zao. Wavunja miguu hawa. Eti mganga kakimbia kamwacha mwanamke wake maskini, mtoto mzuri kabisa. Mimi kakako hajaoa. Wewe tunamwaija tu. Habaki akaolewa Tanzania, ndo gharama alizotutia mume wake.
Atatusumbua mama, mwacha aende.
Anatusumbua kwa nini mtoto mzuri kama anatusumbua habaki, nitakuozesha binti yake.
Hapana, hapana, mwacha aende, mwacha aende.
Nimwache hivi hivi jamani, mtoto mzuri.
Ondoka bwana, hebu ondoka hapa. Ndio unasababisha unakuja na ondoka hapa, sitaki kukuona kabisa.
Baki, siendi huko tena kukuuliza.
Ondoka, nimesema ondoka. Na wewe sitaki kukuona kabisa hapa. Ndio wote jumla yote mlikuwa na hiyo hiyo.
Na wewe nawe tungemwaija kiule.
Hapana, mke wangu ametupa hasara sana.
Yule tungebaki naye.
Wametupa hasara sana. Kumbuka mke wangu, gharama asubuhi, mchana na jioni baada ya kufanya milioni 4 tunazitoa wapi?
Mimi ndio maana kwamba wewe tungebaki naye. Huyu hata kazi angetufanyia. Hata ningepeleka hotelini kwangu mtu mzuri kama yule mwanama namwacha muoga.
Mwacha aende bwana, mwacha aende.
Alafu ndugu zako wanahusika 100%.
Ni kweli hata mimi nimeshagundua.
Umenifurahisha kuchomoa pisto mzigo
Na ndio hao mimi hao leo hawa ilikuwa yani lao mmoja na mimi.
kabisa. Binadamu tumekosa haya.
Mke wangu.
Mtu unajua na matatizo kwa unatengenezewa na ndugu. Sijai kuona.
Hebu tukae kwanza tulijadili swala hili. Swala nimeshaligundua kumbe kikulacho kinguoni mwako.
Kinguoni mwako. Mimi hapa nyumbani kwangu mume wangu simtaki ndugu wa aina yoyote, ndugu yoyote awaye yoyote yule asikanyage mahali hapa.
Ni sahihi kabisa mke wangu. Mimi nimekubaliana na wewe kwa sababu
Kuanzia leo mume wangu tumtumainie Mwenyezi Mungu.
kwisha.
Habari ya ndugu tubaki barabarani. Wakuletee maji ya kunywa baba.
Moyo unaenda mbio sana.
Basi niletee maji baba.
Baba pole.
Sijui kama nitakuona.
Baba usiseme hivyo utapona.
Karibu, karibuni.
Asante.
Karibu. Karibuni sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mletee maji basi. Karibuni mkae, karibuni mkae.
Asante. Pole sana baba. Usiogope, Mungu pamoja na wewe. Amina.
Karibuni sana.
Asante sana baba mchungaji.
Ndio.
Hii ndio ile familia ambayo nikushirikisha.
Ndio.
Na hata vijana wale walikuja nao huku wakashindwa kufanya huduma mahali hapa, ndo hapa.
Ndio.
Ya, huyu ndo mgonjwa wenyewe, ndo mke wake na huyu mtoto wake.
Huyu ndo baba mchungaji.
Ambaye ndo mume wangu.
Mbona mdogo?
Ndio, ni mdogo lakini kilichoko ndani yangu ni kikubwa.
Amina.
Asante.
Babali, mchungaji ndo huyu hapa kaja kutuombea.
Mshike hapa.
Mchungaji, mbona umri wako mdogo sana?
Ndio. Kweli mimi ni mdogo lakini kilichoko ndani yangu ni kikubwa.
Asante. Utaweza kweli matatizo yangu kuyamaliza?
Kwa kweli mimi peke yangu siwezi, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa maana hiyo kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Muamini tu Mungu. Ndio, Mungu anaenda kukuponya leo.
Baba mchungaji, mazingira ya hapa kwa kusema ukweli kuna mambo yanajitokeza mengi sana.
Ndio.
Yaani hata unaowaona wote wanaumwa.
Wote
Wanaumwa kwa zamu, yani sisi kulala tukaamka usiku tumepigwa, tumefinywa, tumechanjwa, yani tumeona kama imekuwa kawaida lakini inaumiza.
hali hii tunamwamini Mungu kwamba anaweza yote. Maana Mungu anasema katika Yeremia ile 32:27 kwamba tazama mimi ni Mungu watu wenye mwili, hakuna jambo ni jambo gani siliweza. Kwa maana hili jambo sisi tunaona ni kubwa, lakini kwa Mungu anaweza kalina la kawaida au ni dogo sana.
Amen.
Kumkaribisha Mungu wa mchungaji, naomba Biblia nami nataka nisome.
Amen.
Na haya maneno sio ya kwangu, bali ni maneno ambayo Yesu aliyasema, na sisi tunaenda kuomba kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Naamini ya kwamba huyu Mungu anasema ni wa watu wote wenye mwili. Maanake sasa hapa tunaposema Yesu, Yesu kila mtu anamtambua. Haya, kwa hiyo nataka nisome kwanza. Yesu akasema namna hii katika kile kitabu cha Yohana, naomba nisimame. Akasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Huyo akae ndani yangu uzaa sana, maana bila mimi ninyi hamuwezi jambo lolote.
Amen.
Sasa mtumishi, kiukweli mtumishi, utanisamehe kidogo. Sasa unajua pale pale kanisani kwetu nimeangalia, naona wewe ndio msichana mtulivu, mrembo, unavyoimba kwaya nini, yani wewe mtoto yani umeumbika kabisa yani. Si unajua eh? Naomba nikuoe. Si unajua mimi sina mke kabisa pale.
Kwanza una pepo. Una pepo la uzinzi. Juzi mmeenda Bagamoyo kufanya maombi, mmekimbia mapepo. Hivi wewe mtumishi kabisa wa Mungu, mchungaji msaidizi, unakimbia mapepo wewe?
Nisikilize Neema. Sema wewe kuwepo. Yaani ile nyumba nimekuta watoto wako. Hata kama ni wewe kiukweli, hata kama ni wewe. Yaani ndio nimepona mkono hapo. Au bwana sisi tuachane nayo bwana. Sawa? Mimi nakupenda, nahitaji nikuoe.
Unakimbia mapepo wewe ni mchungaji msaidizi kweli? Mpaka mchungaji yeye ndo kaenda kufanya maombi.
Kwa mchungaji kaenda.
Kwani ulikuwa hujui?
Kumbe tulivyompigia simu kaja kweli. Kwa ndo anaondoka. Itakuwa ndo una pepo. Itakuwa ndo una pepo.